Yule jamaa akaniambia sasa, juu mimi najua mambo na kesi. Hii kesi ni kesi kidogo na tukiendelea kufurutana eti tunakataa tutaumia sana.
kidogo, Kai.
Afadhali tuitike hii kesi, at least wakitupia hata fine ya 5000 juu nilikuwa na pesa. Nikaona ni rahisi, Nikaona hata hakuna haja nipige simu.
ni rahisi.
Acha tu niende nikubali, wakinipea fine nilipe
niende.
Sasa kufika kotini sasa tumeitwa sasa. Sasa kuna wenye tulikuwa tunawafuata pia walikuwa na kesi kama hiye lakini yao ilikuwa gas.
yenye, Mtungi ya gas.
Mtungi ya gas tu. Sasa wale waliitwa wakaitika, but wakiambiwa wajitetee. So kuambiwa wajitetee, wakasema, ule jamaa akasema nilikuwa na mdaa huyu mama na alikataa kunilipa, nikaendea Sasa nikaa chaja aliona huyu kweli ni kama ako na haki yake anafuata.
Nikaendea gas.
Akamwambia sasa ile makosa yenye umepatikana nayo ni kwenda kuitoa bila ama bila idhini yote.
ruhusa idhini,
Akaambiwa sasa ile kitu iko nitakufunga miezi 6 ama ulipe fine ya 5000.
ya 5000.
Si nikaona sasa ni simu.
Eh, ukasema kama hivyo ndivyo iko, hivyo ndivyo pia yangu itakuwa.
kama hivyo ndio iko. Na mimi nilikuwa nimesema nilikuwa na 17K. Kaona hapa
Nitapona.
Ah, bwana nikaitwa. Ah, ule jamaa.
Wewe na ule jamaa.
Mimi na ule jamaa.
Na wale wengine marafiki wake walikuwa wangapi? Wenye walikuwa na wanaenda kuiba naye.
Walikuwa wengi but wakati walijua imeumana sasa wale
wakapotea. So ni wewe tu na huyu.
Tukabaki wawili. Tukabaki wawili.
Kai.
Ule jamaa akaulizwa ule akakubali. Sasa next ni mimi. Nikakubali. Tukaambiwa ujitetee. Sasa mimi sikuwa najua chochote. Mimi sikuwa najua hata kujitetea ni kusema nini. Kumbe hata kotini ukisema unisamee ndio sasa umeharibu zaidi.
Ufai kusema usamehe.
Nikastukia naambiwa miaka 7 in prison.